Okay, anasema naitwa Daudi, niko mkoa wa Songwe, nina tatizo la kupinda kwa uume kwenda chini. Nimeangalia video clip yako, naona unayo dawa. Je, wewe uko sehemu gani dokta, ili uweze kunitumia? Okay, karibu ndugu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli hii, karibu. Hapa ni sehemu pekee patakapokupa elimu ya mahusiano na elimu ya kiafya kiujumla. Sasa huyu ameona video clip yangu ikiwa inaongelea swala la uume uliopinda na ameamua kuweza kunitafuta ili niweze kumwagizia dawa. Kitaalamu uume unatakiwa upinde kwenda juu. Uume uliopinda kwenda juu una faida. Faida yake ni ipi? Ni uume huu ni rahisi kuweza kuligusa eneo la G-spot, eneo la G-spot ambalo mwanamke akiguswa anaweza akatoa maji mengi sana mithili ya bomba, lakini ni rahisi zaidi unapoligusa mwanaume eneo hili, mwanamke huyu kuweza kufika kileleni. Sasa kitaalamu mwanaume anatakiwa uume wake upinde kwenda juu. Uume uliopinda kushoto ama kulia ni vigumu sana kuweza kumridhisha mwanamke. Ni vigumu sana kuweza kumfanya mwanamke akaweza kufika kileleni vizuri kabisa. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba itamfanya huyu mwanaume atakosa ujasiri, aidha wa kuvua nguo mbele ya mwanamke wake mara baada ya kuonekana uume unasimama alafu umepinda kwenda kushoto. Kuna wengine unakuwa umepinda kabisa kama ndizi hivi. Sasa hiyo sio nzuri. Kitaalamu uume unatakiwa umenyooka mithili hii, yaani umenyooka mishale hivi, na kama utapinda basi upinde kidogo kwenda juu namna hii. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo uume unavyotakiwa uwe, lakini tofauti na hapo uume unatakiwa umenyooka namna hii. Uume ulionyooka namna hii ni mzuri na ni kiafya, unamsaidia kugusa maeneo mbalimbali katika uke wa mwanamke. Lakini sio tu kunyooka, tunashauri uume huu unatakiwa umejaa vizuri ukeni. Uume uliojaa vizuri ukeni pia ni rahisi zaidi kuweza kumfikisha mwanamke kileleni vizuri, tofauti na ule uume ambao unaopinda wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo kama una changamoto ya maumbile ambayo yaliyopinda, nitafute niweze kusaidia. Dawa yangu ya mlingo ina uwezo wa kuongeza urefu wa uume nchi 1 mpaka nchi 3 na unene nchi 1 mpaka nchi 2. Sio hivyo tu, dawa hii pia kazi yake nyingine pia ina uwezo wa kunyoosha maumbile ya kiume. Kama una maumbile ambayo yamepinda, kama huyu mwanaume anasema uume wake umepinda kwenda kushoto, au inawezekana wa kwako umepinda kwenda kulia, dawa hii pia itakusaidia kuweza kunyoosha maumbile yako vizuri pasipo shida yoyote. Kwa hiyo kama una changamoto hii tuwasiliane. Wale ambao walioko Dar es Salaam, kama unatazama video hii uko Dar es Salaam, nina wakala hapo yuko Dar es Salaam, nitakuunganisha na wakala moja kwa moja, nitakuagizia dawa. Amini, nitakuunganisha, utakwenda kuchukua dawa kwa hiyo wakala, baada hapo utalipia. Lakini kama uko mikoa mingine, Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, popote, amini Mwanza, Arusha, Tanga, ninatuma dawa zangu kwa uaminifu pasipo shida yoyote. Watu wengi wanakuwa na wasiwasi, dokta, nisije nikatuma hela ukazima simu. Hapana, mimi nimeshatoka huko. Ni kweli tunatambua kuna baadhi ya watu ni matapeli mtandaoni, lakini Dr. Kuboja anafanya kazi zangu kwa uaminifu. Nitakuagizia dawa yangu popote kule uliko, utalipia. Baada ya kulipia, nitakuagizia kwa njia ya basi na utapokea dawa. Ukishapokea dawa, nitakupatia maelekezo na dawa itakufikia popote pale uliko Tanzania. Lakini dawa hii natuma mpaka nje ya nchi, wale ambao wako nje ya nchi pia wote nawatumia. Kama utahitaji dawa hii au unahitaji kupata maelekezo kwa kina, tuwasiliane kupitia WhatsApp au unaweza ukanipigia moja kwa moja, kwa kuwa napenda zaidi mtu anipigie. Nipigie au nicheki WhatsApp kupitia namba ifuatayo: 0765 493 645, 0765 493 645. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Takie siku njema na Mungu akubariki.